Angalia imetaja An'am katika sehemu nyingine katika aya ya 39, 139, waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'am, ambayo ni ngapi hiyo? Hiyo ni ya tano. Ya sita kwenye aya ya 142, wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, wa min al-an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa leo ukiziangalia hii sura imechukua jina lake katika aya hizi mara sita, ikakaririwa neno an'am ambayo kwamba inaonyesha wanyama. Na hii sura imekuja kuzungumzia neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Sura kama sura unapoitazama katika majumuisho yake yote imechukua vitu vitatu muhimu. Imechukua vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza ni ujubu ikhlas na ibada lillahi wahda. Sura Al-An'am imekuja kwamba watu waelekeze ibada zao kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mahawiri tatu ndio sura nzima inazunguka. Na katika tafsiri ya Qur'ani, katika jambo moja ambalo ni kubwa sana, ni kuweza kuijua mzunguko wa sura. Sura mzunguko wake hasa imekusanya vitu gani? Na ili uweze kulifanya mpaka uweze kuangalia wanawachuoni wakubwa waliobobea kwenye tafsiri, inawezekana wakuelekeze au bimumarasa kwa sababu ya kufuatilia. Ila sura Al-An'am kwa ukubwa wake wote inazungumzia kuhusu masala ya ikhlas ya ibada lillahi wahda. Sehemu ya pili, sura Al-An'am, iqama al-adilla ala sidqi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Sura Al-An'am imekuja kusimamisha dalili kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya tatu, Sura Al-An'am inaashiria iqama al-adilla ala al-ba'th wan-nushur, kusimamisha dalili juu ya kufufuliwa. Kwa hiyo sura nzima ukiangalia zungumzia mahawiri tatu: ikhlas al-ibada lillahi wahdahu, iqama al-adilla ala al-ba'th ala sidq rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kusimamisha dalili kwamba mtume Mwenyezi Mungu ni kweli. Tatu, kusimamisha dalili ya kuonyesha kwamba kuna kufufuliwa watu baada ya kufa. Katika sura kuna khilafu mbili kongwe ambazo tutazisoma inshallah. Khilafu ya mwanzo ipo kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khilafu kongwe ambazo zipo zimetajwa kwenye Qur'ani ipo kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya 128. Wanawachuoni hapa wamekhtalifiana kwenye kauli sita. Pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliposema wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'ashara al-jinn qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah. Wanawachuoni wamekhtalifiana kwenye hili neno an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma shaa Allah, kwamba nyinyi makazi yenu ni motoni, mtakaa humo milele, khalidina fiha illa ma shaa Allah, ila Mwenyezi Mungu akitaka. Kuna waliosema hakuna atakayekaa motoni milele kwa hii aya, khalidina fiha illa ma sha Allah, mtakaa milele ndani ya moto. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu ya moto wa Jahannam. Katika mawqif nzito katika hii aya itakuja milango ya Jahannam inafungwa, kuna watu bado walikuwa wanatarajia wataingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha milango ya Jahannam ifungwe, iliyobaki ndio basi. Kiambiwa nyinyi mliobaki ndio ambao mtabaki milele. Wanasema ulama rahimahumullah, vilio vya watu wa pepo vya watu wa motoni vitaanza upya upya, sababu miaka mingi iliyomalizika walikuwa wakitaraji Mwenyezi Mungu atawaonea huruma. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na hali kama hiyo. Kwa hiyo katika masala ambayo tutayazungumzia katika khilafu, khalidina fiha illa ma sha Allah, watakaa milele ila Mwenyezi Mungu akitaka, ila Mwenyezi Mungu akitaka watatoka, au hakuna atakakaa milele. Kuna kauli za ulama, rai zao wamezitoa katika kauli sita, pamoja kauli yenye nguvu wamesema illa ma, asema ma bimaana illa man sha Allah, bimaana ma bimaana man, illa ma sha Allah bimaana illa man sha Allah, ila wale atakaowataka Mwenyezi Mungu. Na kauli yenye nguvu wanasema ni usatul muwahidin, ni wale waliofanya maasi lakini walikuwa na tauhidi, walikuwa na tauhidi safi, lakini walikuwa na maasi mbalimbali, hawa hawatokaa milele. Usatul muwahidin katika kauli yenye nguvu katika akwali sita tukija tukizisoma inshallah. Halafu tutakuja kuzungumzia masala mengine, masala ya hukumu dhabihatul muslim idha taraka tasmiya. Muislamu anapoacha kusoma bismillah wakati anachinja. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema ndani ya Qur'an, ndani ya hii sura, msile kichinjo ambacho hakikutajwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muislamu akachinja alafu akasahau kusema bismillah. Je, kichinjo hichi kiliwe au hichi kichinjo kisiliwe? Wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameshakataza kwamba msile kile kichinjo ambacho hakutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, katika aya ya 121, msile kichinjo ambacho hakutajwa Mwenyezi Mungu, wa innahu la fisq, wa innahu la fisq. Na fisq maana kufru, yani mtu ameacha tasmia kwa makusudi. Hasa huo ni uasi, ni makosa. Kwa hiyo msile kichinjo ambacho hakutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutakuja hapa, mtu amechinja kama ni kuku au ni mbuzi, lakini amesahau kusema bismillah. Je, aliwe ama asiliwe? Wakati Mwenyezi Mungu hii aya sema hivi, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq. Katika hii aya wanasema ulama katika sababu ya kushuka vile vile, Makuraish walifanya ihtijaji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kumwambia Muhammad, wewe twakushangaa sana, twakushangaa mambo yako unayotoa, wakati mwingine unatoa mambo ambayo hayaingiliki akilini. Haya vipi wewe Muhammad unasema mnyama ambaye aliuliwa na Mwenyezi Mungu tusimle, mnyama ambaye Mwenyezi Mungu kamuua yeye mwenyewe tusimle, lakini akiuliwa na kiumbe na mtu yoyote tumle. Huoni? Yaani yule aliyekufa kibudu kauliwa na nani? Kauliwa na Allah. Sasa yule aliyeuliwa na Allah na huyu tunayemuua sisi, yupi bora? Sasa akiuliwa na Mwenyezi Mungu asiliwe. Ukimuua wewe na watu wako ndio waliwe ni bora. Mbona wewe kwa kushangaza unajidai wa mheshimu Mwenyezi Mungu sana? Mwenyezi Mungu akasema Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyai, hakika mashaitani wanapeleka wahi wao. Kuna wahi wa shaitani ndio huu waliopelekea. Hii ilikuwa ni masala kwamba wamfanyie ihtijaji Mtume sana, na ukiangalia kiakili unaona ni kweli huyu kauliwa na Mwenyezi Mungu, huyu kaanguka mwenyewe, Mwenyezi Mungu alimuua, na ni kweli Mwenyezi Mungu alimuua. Sasa yawaje aliuliwa na Mwenyezi Mungu aasiliwe, alafu nishike mimi na kitu changu nimuue mimi, kuna makosa chungu nzima, alafu ambao ule pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, inna shayatina la yuhuna ila awliyai. Jawabu lilikuwaje? Tutakuja kuona inshallah katika tukifika kipengele hichi, sababu leo hasa mara nyingi mimi nikiona nasherehesha sura kama ni mpya, huwa najitahidi kuitambaa sura nzima, ili kwamba ikiwezekana tuje tupate neno baada ya neno, ikiwa na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeanza siku nzuri sura, tumeanza siku ya Jumamosi, maana Jumapili inakuwa ni siku ya kusoma sura neno kwa neno. Vile vile ndani ya hiki kisa, ndani ya hii sura tutasoma zile nasaha 10 ambazo zilifanywa muhadhara msikiti wetu wa Tigo, hapo kazi kuishi. Ndani ya hii sura tutaanza kusoma nasaha 10 ambazo nasaha hizi kila mtume aliweza kuhusiwa na watu wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtume alihusiwa na Mwenyezi Mungu hizi nasaha 10 kuweza kuzifanyia kazi, ambazo zinaanza kwenye aya ya 151 katika sura hii An'am. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasaakum bihi la'allakum ta'qilun. Angalia ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya maasi Mwenyezi Mungu asema msifanye kitu fulani, alafu kuna maasi mengine Mwenyezi Mungu asema msikurubie. Kama maasi ya kuua, Mwenyezi Mungu asema la, hasemi la taqtaribu alqatla, msikurubie kwenye kuua. Asema tu msiue, wala taqtulu nafsi. Lakini kwenye masala mengine Mwenyezi Mungu asema msikurubie, kama alivyomwambia Adam, wala taqraba hadhihi, msikurubie huu mti. Kwenye zinaa Mwenyezi Mungu hakusema wala taznu, asema wala taqrabu zina. Kwenye mali ya yatima asema wala taqrabu mala al-yatim. Lakini kuna baadhi ya maasi Mwenyezi Mungu anakataza moja kwa moja, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa, msiwaoe wale wale ambao wameolewa na baba zenu katika wanawake. Wanasema wanachuoni, ukiona mara nyingi katika aya za Mwenyezi Mungu kuna maasi yamekatazwa moja kwa moja bila Mwenyezi Mungu kusema msikurubie, ni maasi ambayo nafsi hata pia haipendi kimaumbile. Kama kuua nafsi haipendi kimaumbile, yaani mpaka mtu akija akiua maanake ametoka katika maumbile hasa ya kibinadamu, kutokana na chuki zilizokuwa nazo au akili yake labda itakuwa ni mlevi au vipi. Lakini kama atakuwa kwenye hali ya kibinadamu hawezi kuua. Na ndio Mwenyezi Mungu anapoingia kwenye mambo ya kuua asema wala taqtulu, msiue. Lakini kwenye maasi yanayopendwa na nafsi Mwenyezi Mungu asema msiyakurubie. Na ndio maana Adam ule mti aliambiwa la taqraba hadhihi shajara. Uzinifu pamoja ni mchafu, lakini mwana nafsi ya mwanadamu inapenda. Na ndio hivi Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu zina. Mali ya yatima Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu, msikurubie, sababu mali ni kitu ambacho kinapenda nafsi. Kwa kila maasi ya Mwenyezi Mungu ikiwa anapenda, Mwenyezi Mungu anaweka baina na katazo na kitu, yani uwe nayo mbali. Kule kukurubia pia usikurubie. Sababu gani? Ukikurubia utaenda. Kwa hiyo sema hivi ndio. Kwa hiyo tutasoma hizi na saa 10, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana tukifika hapa na sisi tutakuja kufanya muhadhara mzito katika hizi na saa 10, sababu ni saa muhimu sana, na kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri hazikuisha na saa hizi, tutakuja kuzitaja kwa upana wake. Vile vile katika sura hii kuna kisa kimoja cha kuhuzunisha au kisa kimoja kizuri sana.
Nayo ni kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaribia kutaka kujiua. Anapomlingania mtu alafu akamwona mtu ni mbishi kuweza kukubali maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akipata tabu mno, anakosa raha Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomlingania mtu alafu mtu akawa ni mbishi kufuata njia hapa, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya ya 35, wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ard aw sulaman fis samaa fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kilingania watu mpaka ilikuwa usiku akisali anawaombea, na dai kama atafikia katika dawa yake anamuonea mtu huruma, si kwamba ategemea maneno yake tu, yafikia huku anampa nasaha na akisali anamwombea dua. Siku akisali anamwombea dua, Mwenyezi Mungu muongoze fulani na fulani. Na ndio maana kuna baadhi ya watu waliingia kwenye Uislamu kwa Mwenyezi Mungu kuitika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mmoja wapo ni Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala. Na maduat wanaolingania watu, lau kama watafuata usulubi kama huu, hata ile usulubi wao utabadilika katika kuwalingania, sababu unakwenda kumlingania huko muonea huruma. Ndio Ibn Qayyim anasema rahimahullah, ukimwona mtu anafanya maasi, mambo matatu muhimu kabla huja kwenda kumlingania. Mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu, maasi yale anayofanya sio wewe. Alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo yale anayofanya unaweza kuyafanya zaidi ya yale. Kwa hiyo jambo la kwanza, mshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuokoa. Alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Mwenyezi Mungu atakakuumba kawa ni katika wachafu, wewe ni wachafu kweli kweli. Na wala saa nyingine usipatikane kwenye vikao kama hivi. Na wala sio ujanja, wallahi sio ujanja. Eti ukawa umekaa sehemu kama hii useme maneno ya Mwenyezi Mungu sio ujanja. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe taufiki yake ndio kuchunga chunga mpaka ukakaa katika vikao kama hivi. Kwa hiyo ukimuona mtu afanya jambo la kwanza sema alhamdulillah. Na ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu kwenda kumkuta bwana mmoja afanye kwenye ukafiri, afanye mambo makubwa. Alilia Umar bin Khattab, machozi akamwagika. Hatua ya pili, sababu Ibn Qayyim rahimahullah, kisha mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sio wewe. Jambo la pili, mfuate, uende ukamlingania, uende ukamuokoe na yale maasi yaliyokuwa. Fuate, uende ukamlingania. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda ukamlinganie. Jambo la tatu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muokoe katika hilo. Akaja alifanya taaliki haya, anasema hivi, wallahi kama utakuwa muntalaki wako ndio huu, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yule sio wewe. La pili, ukamwombea Mwenyezi Mungu amtoe katika mambo yale. Mwenyezi Mungu mimi namfuata, lakini Mwenyezi Mungu wewe ndio mwenye uwezo ya Rabbul Alamin wa kuweza kubadilisha nyoyo za watu. Na kuomba Mwenyezi Mungu maneno kwenda kumwambia yawe ni maneno haya kama vile ni kitu gani kwamba yaingie ndani ya moyo wake yambadilishe. Alafu ukaenda kupeleka nasaha, anasema ulama, usulubi wako utabadilika. Na ndio maana ukienda akifanya ubishi unaweza kumwaga machozi. Yaani ukienda katika sura hizi tatu, misingi mitatu umeifuata. Ukienda akifanya ubishi unaweza ukalia. Unaweza kumwaga machozi. Na mara nyingi sana ukiwa muntalaki wako misingi mitatu umeifuata hii, mara nyingi yule anaweza stop. Yaani yale maneno ukamwambia ikawa ni sababu ya kuweza kuacha uchafu, au pia ikawa si, kwamba asiufanye jahara ala nas, kufanya wazi kama vile anavyofanya. Sababu wakati mwingine yafikia mpaka mtu anafanya kukuonea huruma wewe. Wewe muone huruma yeye, yeye akuone huruma. Ndio maana unakuta watu wa Nuh ilikuwa wakilingania na Nabii Nuh wanajifunika nguo. Kwa nini wanamuonea huruma? Hawataki kumuona. Wastaghshaw thiyaba. Wanajifunika nguo. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika hii aya ya 35 katika hii sura, ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akipata tabu mno mpaka ambaye na Mwenyezi Mungu, wa in kana kabura alayka i'rabu, ikiwa limekuwa kubwa ile wao kukataa wewe, fa in istata'ta tabtaghi nafaqan fil ardh, kama waweza kujitia ndani ya shimo, haya fanya hivi. Maana kama Mtume Mwenyezi Mungu anataka kujiua sasa, Ambapo na Mwenyezi Mungu kama wataka kujitia ndani ya shimo, shimo refu, ujitumbukize humo ndani ufe. Haya, fanya hivi. Au sulama fi sama, au kama wataka utafute ngazi upande mbinguni wakimbie. Haya, fanya hivi. Fatatihum biaya, ili waletee dalili ili wakuamini. Kisha Mwenyezi Mungu asema walau shaa Allah la jamaahum ala alhuda, kama Mwenyezi Mungu angetaka mwenyewe angefanya wote akawa ni wacha Mungu. Hiyo sio kazi yako. Fala takunanna min aljahilin, basi usiwe katika watu wajinga. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kazi yako wewe, kazi yako ni kuwalingania, isifikie mpaka hata kujitoa roho. Subhanallah, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ndio mpaka sema hivi katika mitume waliokuwa na huruma, mitume waliokuwa na huruma na umati wao hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote huruma zao hazifikii huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatoa dalili gani? Wakatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli nabii da'watun mustajaba, kila mtume ana maombi kapewa na Mwenyezi Mungu awaombee umati wake na atakubaliwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila mtume kaombea umati wake duniani, na mimi khabbatu li ummati shafaa yawm alqiyama, nimeficha maombi yangu kwenda kuombea umati wangu siku ya Kiyama. Najua kwamba ni siku mwanadamu atakuwa ana dhiki kweli kweli, dhiki za dunia hizi zote hizi, ana maombi makubwa haya madogo madogo, kila mmoja, hata watu wema wamepewa, lakini maombi makubwa akiombea umati wake, asema langu mimi nimelizuia siku ya Kiyama. Watu wakifuliwa tunaombea Mwenyezi Mungu shafaa, shafaa kwa umati wangu. Ndio utakuta watu wamefanya madhambi makubwa pia wataingia katika msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio imekuja katika hadithi anasema shafaati li ummati li ahli kabari min ummati, shafaati li ahli kabari min ummati, shafaa yangu itawapata mpaka kwenye madhambi makubwa. Ila kuna watu pia watakosa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka imekuja katika riwaya, subhanallah, ukiangalia inawezekana wasogea sogea wakuta mwenzako ana alama ya maji, amekunywa maji, na watu wako ndani ya kiu. Na mpaka watu wanaochuona sasa hivi inaonyesha birika la Mtume Mwenyezi Mungu itakuwa baada ya watu kufufuliwa, sababu ndio ina mnasaba mkubwa. Lakini kuna wengine sema hapana, hii itakuwa ni kabla ya hisabu. Kuna wengine sema hapana, itakuwa ni baada ya hisabu, baada ya watu kutaka kupita kwenye salatu. Lakini ala kuli hali, sababu haya sio maneno, sio sehemu yake. Sehemu hiyo tungeitaja zaidi tuliposherehesha surati Maryam katika watu kupita katika salatu. Kwa hiyo waenda unauliza ushakunywa maji kwenye birika Mtume Mwenyezi Mungu, asema bado. Mwambie nenda ni hapo. Ukifika ufukuzwe. Na watu watakaofukuzwa ni watu wa bid'a. Sababu wataambiwa, Mtume Mwenyezi Mungu ataambiwa la tadri madha ahdathu ba'dak, hujui wamezusha nini hawa baada ya kuondoka. Walizua mambo mbalimbali. Kwa hiyo hujui kwamba Mtume Mwenyezi Mungu akishaambiwa hivyo atakasirika, sema suqan suqan, nikalieni mbali wazushi. Wakishasema vile watakuwa wanapigwa na malaika. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na uzushi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu subhanallah, katika mambo maajabu jamani, mambo maajabu, mtu kukosa fikhi, kukosa fikhi ya ibada. Kuna ibada muttafaqun alaiha, kuna ibada wanawachuoni wameafikiana wote, hizi ni ibada. Alafu kuna ibada wanawachuoni wamekhtalifiana. Kwani mpaka uzushike na lazima lazima? Ha? Wewe una elimu ya kubagua. Hii ibada hii wanawachuoni wameafikiana na lazima. Alafu kuna ibada wanawachuoni wamekhtalifiana hazina ulazima. Hakuna mpaka uzifanye na wewe una elimu. Yaani kama kwa mwanadamu anakuwa na akili sasa singejiingiza kwenye ibada ambazo ni bali hata hatusemi zimekhtalifiana, wanaochuoni idadi kubwa wamesema hazifai, hala hazina mashiko. Vile vile katika hii sura, katika tukio jingine ambalo ni kubwa ni kwenye aya Kwenye aya ya 40 hapo, kwenye aya ya 52, kwenye aya ya 52 pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala taqul lilladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alayhi min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya ya 52, Makuraish walifanya kikao wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii dini yako bwana hatuwezi kuifuata kwa sababu ni dini inakusanya yani watu wa juu, tabaka ya juu na watumwa. Ukitaka tukusikilize wewe, jalia katika majlisi yako kuna majlisi hasa ya Quraish, aqhah al-Arab, wale wenyewe wale Waarabu wenyewe wakubwa, tuwe na majlisi yetu, alafu na majlisi ya watu ambao ni watumwa, lakini kukusanya vitu vyote sehemu moja hatuwezi kusikiliza. Fawaqa fi qalbi nabii sallallahu alayhi wasallam ma shaa an yaqa wahadatha nafsahu ma shaa an yuhadditha hadhi, kukaingia katika nafsi ya mtume Mwenyezi Mungu yale Mwenyezi Mungu aliyotaka ilikuwa yaingie, bali mtume Mwenyezi Mungu akaizungumzia nafsi yake kama vile akusaa yake katika majlis hasa ya ashrafu nas, ya wale watu wakubwa wakae na majlisi yao. Na kina Bilal wasema walikuwa sita walioambiwa tukataka kumuona Bilal, Suhaib Rumi, Ammar bin Yasir, hataki kuwaona. Asema rai wa hadithi, tukija tukisoma tutakuja kuona sema hivi rai wa hadithi, sema hivi nilimsahau mtu wa saba, akawahesabu na yeye mwenyewe akajihesabu, akasema baba mtu wa saba alikuwa yeye mwenyewe, akahesabu sita, asema wa saba nimemsahau, sijui ni nani. Kwa hiyo mtume Mwenyezi Mungu akataka kuwafukuza wale watu wa tabaka ya chini wasiingie katika kile vikao, wawe na kikao maalum Mtume Mwenyezi Mungu na ashrafu nas na wale watu wenyewe Arabu al-Aqhaha wawe wamekaa pale. Haya zikae zikaombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatrud alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, si wafukuze, si wafukuze. Anataka kuingia kwenye Uislamu aingie bila masharti, eti sisi ni wakubwa, sisi ni wadogo, hakuna. Hata kuingia aingie bila masharti. Na hapa sema hivi, hirsi ya dawa, pupa ya kuwalingania watu isikutoe katika misingi. Pupa ya kuwalingania watu isikutoe katika misingi. Wala tatru alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Kisha amwona Mwenyezi Mungu, ma alayka min hisabihim min shay, hisabu yao haikuhusu wewe. Wa ma min hisabika alayhim min shay, na wala hisabu yako wewe pia wao haiwahusu. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, ukiwafukuza utakuwa umefanya dhulma. Bali wanasema wanachuoni, ikamshukia aya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Kahfi, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, ambayo ifanana na hii, subiri. Ndio akasema wanachuoni, Mtume alikuwa haondoki mpaka aone wale fukara wamesimama, asema kwamba nimeambiwa na Mwenyezi Mungu kwanza nisiwafukuze, alafu Mwenyezi Mungu akashusha aya nyingine akaniambia nisubiri. Wale walikuwa sema Mtume Mwenyezi Mungu haondoki mpaka aone wanaanza kuondoka wao wenyewe mmoja mmoja, sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tunakuja kwenye aya ambayo wamekhtalifiana masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya istashkala sahaba, aya ambayo iliwasumbua masahabi, hawakujua hikma yake, hawakujua tafsiri. Mimi ni nukuu kauli nafikiri na Ibn Qayyim rahimahullah asema hivi, ashangaa masahabi ilikuwaje aya wasiijue iwatatize, wakati kwamba aya iko wazi. Kuna masahaba katika hii sura Sura al-An'am, kuna aya iliwatatiza masahaba mpaka wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kauli hii inatupa picha kwamba Mtume Mwenyezi Mungu ilikuwa hafasiri Qur'ani yote, kwa sababu kufasiri Qur'ani yote watu wenyewe wanajua Kiarabu, tena Waarabu wale wenyewe aya zikishuka tu washazijua muradi wake. Na ndio maana mpaka uweze kuamini Makuraish ilikuwa wanatofautisha Baina ya Qur'ani na maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akisema hivi na Mtume Mwenyezi Mungu anaposema Qur'ani, wanajua ni Qur'ani, sababu maneno ya mwanadamu hata awe ni fasaha kiasi gani katika lugha haiwezi kuingia kwenye maneno ya Qur'ani, ila uwe una udhaifu, kama alivyofanya yule sahabi aliyekwenda kutwa amelala na mtumwa na mjakazi wake, mke wake ghafla akajitokeza. Kujitokeza akawa na wasiwasi, akamwambia umelala na mjakazi wako? Akasema sijalala naye. Hapana. Kawa ni soma Qur'an. Na kweli kaanza kuoga bado. Soma Qur'an. Kaona mtihani, soma Qur'an mimi hapa. Ndio kama hizi kuwadanganya soma Qur'an. Basi akasoma mashairi. Soma mashairi. Khuliqa an-nafsu fi rababa ba'da an shabbat wa shabba inna ayata Allahi haqqun lam ara fihi irtiyaba. Sadaqa Allahu al-azim. Akamsomea aya ambayo ifanana, akamsomea mashairi ambayo ifanana na ile tukio. Basi yule mwanamke akajua ni aya ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani bado yashuka. Qur'ani bado yashuka. Akaja kwamba hii ni aya, akasema basi sema sadaqta wa kadhabat ainaya, amesema kweli macho yangu ambayo hajaona vizuri. Sema khuliqa nafsu min rababa, nafsi imeumbwa katika shaka shaka sana. Baada an shabbat wa shabba, hata kishafikia umri wa uzee uzee, yani kuna shaka shaka sana. Inna ayata Allahi haq, aya za Mwenyezi Mungu ni kweli. Lam ara fihi irtiyaba, sijaona shaka. Hapo anasema sadaqa Allahu alazim, basi akawa ngome kama maisha. Kwa hiyo Makuraishi walikuwa wanatambua kwamba hii ni Qur'ani na haya ni mashairi, na wanatambua kwamba ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila zama zetu sisi huwezi kuamini watu mpaka wakati mwingine kwamba wanapoteza kuweza kutambua hii ni Qur'ani au ni vipi. Unaona? Sehemu mtu hajui hata sehemu za dua za kuitikia amin na sehemu za kunyamaza. Imamu amsifu Mwenyezi Mungu, Allahumma anta al-Quddus, amin. Amesifia Mwenyezi Mungu hapa. Allahumma anta ar-Rahmanur Rahim, amin. Kasifia Mwenyezi Mungu. Hapo utashangaa watu vile wasivyojua lugha ya Kiarabu mpaka imefikia sehemu za ambazo za amin waliotikia amin. Kwa hiyo kuna aya istashkala sahaba, kuna aya ambayo imewatatiza masahaba, na ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pale aliposema alladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, na wala imani zao wasizichanganye na dhulma, ulaika lahumul amn, hao ndio ambao wenye amani, wa hum muhtadun, ambao ni aya ya 82, aya ya 82 katika hii sura. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao wameamini alafu wasichanganye imani zao na dhulma, ulaika lahumul amnu, hao watakuwa na amani, wa hum muhtadun. Masahabi walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitatizwa na ile neno dhulma, tena walikuwa na hofu, walikuwa na hofu, walipatwa na huzuni. Aya hii ilihuzunisha masahabi. Alladhina amanu, wale ambao wameamini, wanaingia wao masahabi. Wala yulbisu imanahum bidhulmi, alafu imani zao wasichanganye na dhulma. Ulaika lahum amn, wao watakuwa na amani, wa hum muhtadun, nao ndio ambao wameongoka. Sasa wakaona aya hii ni nzito kuifanyia kazi na ni ngumu kweli kweli. Wakamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, ni nani ambaye hatodhulumu nafsi yake? Walifasiri dhulum kwa maasi. Nani ambayo hawezi kudhulumu nafsi yake? Yaani nani ambaye hafanyi maasi? Ndivyo tafsiri walioipa ile neno dhulum. Kwa ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashereheshea. Ndio wanasema wanawachuoni katika kauli za ulama, wanasema Mtume Mwenyezi Mungu hakufasiri kwa masahabi Qur'ani yote. Mtume Mwenyezi Mungu alifasiri zile aya ambazo zilikuwa zinahitajika kufasiriwa. Na ndio maana siku moja alipanda Umar bin Khattab juu ya mimbari, akasoma sura Abasa.
Akasoma mpaka akaja akazungumzia wafakihatan wa abba, na matunda wa abba, kisha akasema mal ab, ab nini? Akatulia kwenye mimbari na watu wamtazama, kisha akasema inna hadha la huwa takallufu ya Umar, huku ni kujikalifisha, na sisi tumekatazwa kujikalifisha. Sababu Mwenyezi Mungu anasema na matunda wa abba, abba maana yake ni malisho. Kwa hiyo Umar Khattab akataka kujua malisho hayo ni nyasi aina gani. Je, ni mkoka au nyasi gani? Ni hapo. Ndio, hapo ni malisho, je, ni nyasi za aina gani? Akafikiria, alafu akasema hii ni kujikalifisha na sisi tumekatazwa kujikalifisha, kaiacha. Pia akasema hii dalili leo kama wangelikuwa wametajiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba nyasi aina gani ingezitaja. Kwa wale masahabi aya hii watatiza mpaka mtume Mwenyezi Mungu akawafanya. Kuna baadhi wanaochona mjapo ni Ibn Qayyim anasema hivi, ili watatiza vipi haya, mbona kama ukiangalia mtiririko wake uko wazi. Mtiririko wake inaonyesha kama ni dhulma bi maana shirki hapa. Sababu Mtume Mwenyezi Mungu aliwafasiria, hamjasikia kauli ya mja mwema, inna shirka la dhulmun adhim, shirikina ni dhulma kubwa. Sababu Mtume Mwenyezi Mungu akafasiri aya kwa aya kwa aya na aya, na mtiririko pale ukiuangalia uko wazi, uko wazi. Lakini je, masahabi ilikuwaje mpaka ikawatatiza hii aya? Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukija kuisherehesha tutakuja kuitaja. Tukija chukua maneno moja moja katika tafsiri tutakuja kutaja. Baada ya hapo kwenye aya ya 74 kwenye kisa cha Nabii Ibrahim kwenda kufanya watu kama tulivyosoma sura Kahf, sura Taha, tukaona Nabiullah Harun anamwambia Musa, mimi naogopa usije kana watu wafanya shirki. Sasa mimi niogopa usije ukasema kwamba hawa watu umewatofautisha kuweza wale nilikuwa naniona nende nao yani. Na kwa tulikuja tukaijibu hoja hiyo katika darasa hilo wakati tunazungumzia sura Taha. Kuna watu hivi eti uende na watu. Watu wafanya machafu wewe ende nao. Wakitumia hii kisa cha Nabiullah Harun kwamba Nabiullah Musa amekwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, watu wakaabudu masanamu na Haruna yupo. Alipokuja akaanguka nini? Hukuwakataza. Sema ini khashitu an taqula farraqta baina bani Israil. Ndio kwa ndio ukasema kwamba nimewatofautisha, maana ningeingia hapa ningewatenganisha watu na umoja huu, umoja kwa kuabudu masanamu. Kwa leo kuna watu hii aya wameelewa vibaya katika kwenda na watu. Hakuna kwenda na watu katika sura kama hii. Hakuna kabisa. Tena hasa maasi ya kumtoa mtu kwenye Uislamu. Unaweza ukaenda naye mtu kweli katika maasi ambayo haimtoi kwenye dini. Labda mna umoja wenu, lakini umoja wenu labda kwamba kuna watu wanafanya baadhi ya mukhalafa. Labda nizungumze, inawezekana kuna mtu labda aona isbali mpaka mtu avae na kiburi. Kama asio na kiburi haina neno. Na mweza mkama mmoja wenu yumo mtu ambaye ana isbali, na mweza kupatikana. Zapatikana kwenye umoja mtu anyoa ndevu, na mweza kupatikana. Mambo hayo. Lakini kuna mambo ambayo ni mazito na mtu kwenye dini. Na pia huyu anafanya hivi ni mtu gani? Inawezekana ni mtu anafanya ni maasi, aona ni maasi. La kama itakuwa afanye kitu fulani aona kwamba ila faa na hana dalili yoyote. Au ona afanye asikie kinyaa labda na suna za Mtume. Inawezekana pia asiweze kuingia sababu kufanya kudharau mwenendo wa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, inawezekana kwa sababu kutoka kwenye Uislamu. Naam, kisa cha Nabii Ibrahim kwenye aya ya 74 anawalingania watu wake kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara aona ulipoingia usiku, raa kaukaba qala hadha rabbi, aona nyota asema huyu ni Mola wangu. Je, inajuzu kuwalingania watu kwenda na watu kwa chunga chunga hivyo? Ambayo ni aya 76. Falamma janna alayhi al-layl raa kawkaba, alipoingilia na usiku, qala hadha rabbi, huyu ni Mola wangu. Inajuzu walingania watu hivyo, yani uende nao taratibu katika vitu ambavyo havijuzu, waambie huyu ni Mola wangu. Na unajua hii ni nyota na huyu ni nabii.
Na aya aliyoyafanya hata hatuoni taaliki aya za Qur'an zinamsifu Nabiullah Ibrahim, alikuwa lam yaku minal mushrikin, hakuwa katika washirikina, lakini anasema hadha rabbi, falamma raa kawkaba qala hadha rabbi, falamma afala qala uhibbu al-afilin, ilipojificha sipendi Mungu anayejificha. Falamma raa al-qamara bazigha qala hadha rabbi, alipoona mwezi unasema huu ni Mola wangu. Falamma afala, ilipojificha nao, qala lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi adh-dallin, Mwenyezi Mungu asiponiongoza nitakuwa katika watu ambao wamepotea. Falamma raa shamsa bazighatan, alipoona jua limechomoza, qala hadha rabbi, huyu ni Mola wangu, hadha akbar, na huyu ni mkubwa, huyu ni Mola wangu mkubwa. Falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Hapa ni sehemu ambayo pia tutakuja kuielezea kwa upana sana kwamba je, inajuzu kufanya hivi, wawalingania watu taratibu, yani mara umeona mnyota sema huyu ni Mola wangu, alafu baadaye ili baadaye wavute vute mpaka wafikie huko, yajuzu uingie kwenye masala ya shirki na kufuru. Na Nabiullah Ibrahim hakusifiwa Nabiullah Ibrahim na shirki. Aya zote mpaka Mtume Muhammad akaambiwa kwamba ayatabia millata Ibrahim, fuate mila Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na ndani ya hii sura Al-An'am kuna latifa kubra. Kuna latifa, maana ni kitu kimoja kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakusanya mitume karibu 18 sehemu moja. Sehemu moja kawataja kwa majina, na katika sehemu wale wenye kuhifadhi Qur'an wakifika hapo wanasumbuka sana, kwa sababu wataja majina. Sasa majina yanasumbuka, mara umetanguliza, mara umechelewesha, ikawa kasumbua sana. Sehemu zote ukifika kwenye kuhifadhi Qur'an kuna baadhi ya sehemu yani wamekubaliana wale mahufadhi kwamba sehemu zasumbua. Moja wapo ni hii. Sababu umepewa majina 18. Majina 18 alafu atakuwa yapangilia vile vile. Mimi pale nikisema fulani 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 kwa 18 kwamba haya taji. Yule wa 10 utamweka watatu na itakusumbua sana. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja mitume 18 kwenye sehemu moja. Nao ni aya ya 70 na ya 84. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin wa Ismail wa Ilyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. Kuna kauli inasema wanachuoni kwamba hawa ni ulul azmi na rusul, ni mitume bora. Kuna kauli ya kusema wale mitume bora ni hao waliotajwa hapa. Lakini wallahu aalam, kuna kauli inasema kwamba mitume bora ni watano waliotajwa katika baadhi ya sura mbalimbali. Wamekhtalifiana na chuoni, lakini tukifika hapa inshallah tutakutajia ni hawa waliotajwa hapa 18. Lakini kweli kwa tuhesabu kweli ni 18 hapa. Basi ala kuli hali tuhesabu sasa hivi. Lakini katika sehemu wameafikiana mahifadhi, katika sehemu ambayo ina tabu kuhifadhi kule ni hapo. Ukifika hapa kuja kupangilia hawa, sehemu ya Ayubu utamweka Suleimani, sehemu ya Suleimani utamweka Zakaria. Alafu wamepangiliwa, je, wamepangiliwa katika silsila ya tarehe, wamepangiliwa kutokana na tarehe zao au la? Ukiangalia kwa uhakika hawakupangiliwa kuhusu tarehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala lahu Ishaqa wa Yaqub, na wa kwanza ni Nuh. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivi, kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl, yani tukampa Ishaqa wa Yaqub ambaye ni Ibrahim, tukampa Ishaqa wa Yaqub, kullan hadaina, wote tuliwaongoza ambao ni mitume. Wa Nuhan hadaina, na Nuh tulimuongoza min qabl, kabla ya hao. Kwa hiyo Nuh sababu kwa ni wa mwanzo, Alipotajwa katikati hapa ikabidi kwamba akaambiwa hadaina min qabl, tuliwaongoza kabla hao waliopita. Alafu min dhurriyyati Dauda wa Suleiman wa Ayub wa Yusuf wa Musa wa Harun. Kwa hiyo ukiangalia hawakupangiliwa kuhusu silsila yao ile tarehe, maana afadhali ingekuwa juu ya historia kusema huyu ni baada ya huyu, huyu. Kwa nini wanapangwa hivi? Siwezi kuchukua ahadi, lakini kulikuwa kuna hikma pia, uangalie huyu kwa nini amecheleweshwa muda yuko hapa. Kuna hikma mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku ya ahadi, sababu ni elimu pana kuja kuzungumzia masala haya. Mwisho ya hii sura au kabla ya mwisho, kuna majuto ya mwanadamu, majuto ya mwanadamu, majuto ya mwanadamu ambayo utayakuta yametajwa kwenye aya ya 27 katika hii sura. Wa idha wuqifu walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja maukifu ya mwisho kwa mwanadamu atakapokuwa, wasema utawaona watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, faqalu ya laitana, asema laiti sisi nuraddu, turudishwe duniani, wala nukadhiba bi ayati rabbina, na wala hatuzipinga aya za Mwenyezi Mungu za Mola wetu, wanakuna minal mu'minin, na tukawa katika waumini. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, bali wamedhihirikiwa na yale waliokuwa wanayaficha duniani. Walau ruddu, lau kama wangerejeshwa, la adu lima nuhu, wangerejea yale waliokatazwa, innahum lakadhibun. Kuna kipengele ambacho nimekisahau kukitaja ambacho tukifanya ni kipengele chetu cha mwisho. Sura Al-An'am imekuja sehemu mbalimbali kuonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu na nguvu ya Mwenyezi Mungu na elimu ya Mwenyezi Mungu katika hali ya upana sana. Na hii sura ni katika sura ambazo zimeshuka Makka. Ukiangalia katika hali yake imezungumzia ni katika sura Al-Makkiyah, ni katika sura za Makka. Kuna kauli asema anataka kutaka kuwajua akili mbaya za Waarabu asome hii sura. Anayetaka kujua akili mbaya za Waarabu asome hii sura. Mimi naomba insha Allah, kuna hii sura, kuna aya zinaonyesha akili mbaya za Waarabu. Mimi naomba hii nilifanye ni wajibu manzili, yani kwa wale wanafunzi na mashehe zangu pia nitawapa ruhusa hiyo. Kesho atakileta inshallah tutampa zawadi inshallah. Naomba hizo karatasi nizipate ya dhuhuri ikiwezekana, ili iingie magharibi, maana nishajua mshindi wa kwanza, mshindi wa pili ni nani. Sheikh wetu Idi atatoa zawadi kule. Naona ngao yuko usingizini, lakini Sheikh Idi ambaye ni mudiri wetu atatolea zawadi. Sheikh Idi upo? Sheikh Idi ajisikii kweli. Sheikh Idi, inshallah kesho itabidi tuandalie zawadi, tuandalie kima takatutoe kazi hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo sasa kesho ina zawadi inshallah. Kwa leo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna kauli sema atakataka kujua upumbavu wa Waarabu asome hii sura. Ataka kujua upumbavu wake. Kuna aya zinaonyesha upumbavu wao Waarabu, na zipo karibu aya kadhaa hivi. Nikatajia mbili tatu, zipo aya kadhaa. Wewe ukiisoma kwa utaifuatilia sasa, wala hazifichi. Utaona watu kumbe. Yaani ujinga wote wa Waarabu hasa katika zama hizo umekusanyishwa hapo. Sasa hizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukinikusanyia hizo aya, basi ukipata utapata donge nono kwa kupitia maneno ya muridi wetu Sheikh Idi inshallah. Ile tunaomba nizipate ya dhuhuri, nikishasali hapa ili nizisaishe mapema. Sababu nikija hapa mimi nitakuwa kupokea karatasi, mara nyingi nikizipokea mimi nizilaza, nikizilaza mimi nazipoteza. Lakini nazipokea mapema, nazisaisha, alafu namtaja mshindi nampa zawadi inshallah. Sura Al-An'am katika miza yake imeshuka yote. Sura Al-An'am Zimeshuka zote. Mpaka kuna kauli kulikuwa na malaika 70 wanakuja nayo kama vile kuikokota, wakiongozwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Na sura nzima kushuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo moja kubwa sana. Sura imezungumzia ukamilifu wa ilmu ya Mwenyezi Mungu jinsi ilivyokuwa pana. Angalia katika aya ya 25. 25. Aya Sura Al-An'am 25. Afwa. Angalia kwenye aya yaonyesha ukamilifu wa elimu Mwenyezi. Angalia aya ya 3 katika hii sura. Aya ya 3 katika hii sura. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardh. Na yeye ni Mwenyezi Mungu aliye mbinguni na aliye ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Mwenyezi Mungu ajua siri zenu na anajua mambo yenu ya wazi. Wa ya'lamu ma taksibuna, Mwenyezi Mungu anayajua yale mnayoyachuma. Mwenyezi Mungu asema wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardh, mbinguni yupo na ardhini yupo. Ya'lamu sirrakum, anajua siri zenu, wa jahrakum, wa ya'lamu ma taksibun. Hii aya sema inaonyesha ukamilifu wa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika aya nyingine, aya ya 13 ya sura ambayo inaonyesha ukamilifu wa elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'u al-'alim. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahu ma sakana fil layli, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayevitambua vyote vilivyomo katika vinavyotulia katika usiku, vilivyojificha usiku na mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavijua vile vilivyotulia usiku na vile vinavyotembea. Wala ma sakana fil layli wan nahar, anavijua vinavyotembea usiku. Wale wanaoruka usiku, maana kuna watu waruka usiku, asubuhi ukiwaona hawana neno, ikifika usiku watu wameruka. Kuna kauli ya kwamba kwa kila jambo la kuruka la kupunguza umri hukuruka huko. Alafu subhanallah, hakuna anayeruka mpaka awe mchawi, mpaka awe mshirikina. Naam, urukaji wa watu wanaoruka, huwezi kuruka mpaka uwe mshirikina, kwa sababu yule anayekuja kukubeba ana vitu lazima uvifanye, na vyote ndio kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hakubebi hivi hivi, wallahi hakubebi hivi hivi. Na mimi nasema kwa sababu najua, sababu anaruka anajua. Najua hakubebi mpaka ufanye kufuru, na kufuru yake atakayofanya ile mara ya kwanza, hizi nyingine zote zinakuwa hakuna tatizo. Sasa anamkimbia na uwezi kuamini, subhanallah, yani ni mambo ya kufuru tena mazito kweli kweli, yaani mpaka uje kuja kuchukua kukubeba ni kufuru tena nzito. Lakini mpaka unashangaa mtu mwenyewe ajisifu kwamba yeye aruka, lakini kama utajua hizo sababu zinazofanya mpaka aruke, kufuru alizozifanya na shirki billah azza wa jalla, yaani si Muislamu, sio Muislamu. Maana sio kwamba eti anakuja tu kutumikia hivi hivi. Na kama ningefungua mlango ukasema watakiwa ufanye nini, ufanye nini hivi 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 uje uruke. Wale Mwenyezi Mungu anawajua wale wanaoruka usiku na wakati mchana, wala hum masakana fil layli wan nahar. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa huwa as-samiu al-alim. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na Mwenyezi Mungu vile vile ni mjuzi. Bali Mwenyezi Mungu katika aya 18 anasema huwa al-qahiru fawqa ibadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, Mwenyezi Mungu ndiye anayewashika kwa nguvu, yuko juu ya waja wake. Wa huwa al-hakim al-khabir. Bali aya ambayo imezungumza kwa upana zaidi na kuzungumzia kuhusu elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo tutahitimisha katika upekuzi wa hii sura ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Allah Jalla Jalaluhu aliposema kwenye aya 59, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna mafatihul ghaib, funguo za mambo yote ambayo yamejificha ziko kwake. Aya 59, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri, anayajua yaliyo bara wal bahr, na yaliyo baharini. Wama tasqutu min waraqatin, na hakuna jani linaloanguka illa ya'lamuha, isipokuwa Mwenyezi Mungu analijua. Allahu Allahu akbar. Ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau mwanadamu aleta hisia katika ilmu ya Allah jalla jalla, upana wake, ana Mwenyezi Mungu amemjua mja wake kabla hajamuumba. Mwenyezi Mungu akujua wewe utakufa kufa vipi, utakufa wapi, utakuwa ni saa ngapi. Mwenyezi Mungu amejua. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu kinachopungukiwa. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wama tasqutu min waraqa, hakuna jani linaloanguka isipokuwa Mwenyezi Mungu, illa ya'lamuha. Wala habba, na wala hakuna tumba, fi dhulumati al-ardh, kwenye viza vya ardhi, wala ratbin, wala kitu ambacho ni cha majimaji, wala yabisin, wala kitu kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kipo katika kitabu chenye kupambanua kila kitu, ambacho ni Lauhul Mahfuz. Kila kitu kimeandikwa huko, hata jani likianguka tayari limeandikwa litaanguka lini na litaangukia wapi. Na ni kuonyesha kwamba hakuna kitu kinachotoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mpaka watu wema walikuwa wanalia sana elimu ya Mwenyezi Mungu. Alikuta Sufyan Thauri analia, ambapo kitu gani kinachosema kinachoniliza sijui kwa Mwenyezi Mungu nimeandikwa mimi nitakuwaje, nitakufa kufa vipi? Hicho ndio ambacho kitu kinachoniliza katika kuzungumzia hali ya maisha yangu itakuwa vipi. Mwisho kabisa wa sura yetu Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusu hali za, kuna mambo mengine ambayo yametaja, hana haja kuweza kuyapekua pekua yote na kuyasoma, kuyataja yote kwa upana. Kuna hali ambayo ya mtu kupungukiwa na hewa kila akipanda juu, kila akipanda juu kuhisi kama vile anapumua kwa tabu, mpaka wakati mwingine unawekewa hewa saidizi ya kuweza kukusaidia angalau. Na mara nyingi sana unajihisi kama ukiwa tena, hasa ukiwa umepanda ndege mara yako ya mwanzo, maana ukishazoea ni jambo la kawaida, lakini wakati mwingine kupanda, au wakati mwingine kwamba ndege ilikuwa katika ikapanda juu kwa ghafla au ikashuka, yani unajihisi. Sasa Mwenyezi Mungu pia ndani ya Qur'ani ameitaja, na wanasema wanachuoni rahimahullah, ni dalili kwamba Qur'ani imetangulia kuweza kuzungumzia vitu ambavyo baadaye sio wanasayansi ndio wamesema kitu fulani. Kwa utashangaa mpaka wakati mwingine shekhe azungumza jambo fulani akasema wanasayansi wamesema, sasa ufuata nini hapa? Yaani mpaka Qur'ani haina nguvu mpaka itiwe nguvu na maneno ya watu. Wao si tuzungumze, alafu wao waseme Qur'ani imesema kadha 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 kadha, wao ndio watie maneno yao nguvu kupitia Qur'ani. Lakini sio mtu afungue mambo yake tena kutokuta mpaka watu wengine wanaitwa azungua mpaka alikuwa mambo ya bongo. Bongo bwana hakuna. Bomba bwana, watu wamekubaliana bwana, bomba sasa ni kufungua kutoka kushoto kwenda sasa hivi mambo yetu bila kufungua huku, kufungua huku, maji yatoka. Sasa mtu anaweza kuitafuta aya ya Qur'an wakati mwingine kusema naam, pia imekuja hivyo. Alafu ghafla imekuja kutengeneza vitu vingine, yafunga huku na huku. Aya Qur'an ni ya uongo. Sasa watu wazue mambo yao alafu nje.
Mje mbandike, mje mseme na hata idadi hapa ya Qur'ani yazungumza hivi. Na hata hii wanachuoni wametahadharisha sana. Kwanza wengine wanafanya hivi kwanza sio fani yao ya tafsiri. Tukumbuka walishaonyesha matukio. Ala sio fani yake ya tafsiri akauanisha akasema yeye Qur'ani pesa tangulia kusema hivi. Siku mbili tatu akuta kwamba tukio limekwenda vingine. Sasa utafanya Qur'ani haya Mwenyezi Mungu nadhani ya uongo. Kwa nini msitafute matukio ya watu mkaunganisha na aya za Qur'ani? Mwenyezi Mungu pale aliposema katika aya 125, fama yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka muongoze basi kifua chake anakitanua kwa Uislamu. Wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqa, na yule Mwenyezi Mungu anataka ampoteze ajalie kifua chake kinakuwa dhiki, kaannama dayiqan harajan kaannama yas'adu fi samaa, kana kwamba anapanda mbinguni. Kwa hiyo akasema ile dhiki anayoipata mtu akiwa anapanda juu, Qur'ani imeashiria ni tukio kama hili. Mwenyezi Mungu anasema kaannama yas'adu, tena hata hili neno lenyewe Mwenyezi Mungu alitumia ni gumu hata katika kulitamka. Mwenyezi Mungu akatumia neno ugumu wake inaleta ugumu wa tafsiri pia vile vile. Kaannama yas'adu fi sama, aini ikiwa na shadda na sadi ikiwa na shadda vile vile, yas'adu fi sama, kana kwamba anapanda mbinguni. Kwa hiyo neno ni gumu, tafsiri yake vile ni ngumu, ndio hali anaisikia mtu ambaye anapanda mbinguni. Mwisho kabisa wa sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Mwenyezi Mungu ndiye alikuja nyinyi ni makhalifa katika ardhi, akanyanyua baadhi yenu kuliko baadhi nyingine kwa daraja, liyabluwakum, ili Mwenyezi Mungu akupeni mtihani, fima atakum, katika vile vitu alivyokupeni. Akamfanya huyu bora, huyu akamfanya hivi, huyu akampa kikubwa kipato kikubwa, akampa kidogo. Ni mtihani Mwenyezi Mungu afanya hivyo, lakini tambue inna rabbaka sari'ul iqab, Mwenyezi Mungu ana haraka kuadhibu, wa innahu laghafurur rahim, lakini pia Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Hapo sari'ul iqab, innahu laghafurur rahim. Hapa itakuwa tumeishiliza hizi aya zetu ambazo kwa tukusudia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzifasiri. Na hii sura kwa hakika, yani naomba ambaye ameianza asiiache, kwa sababu ni sura ambayo imechukua mambo mengi sana tena ambayo yana umuhimu mkubwa. Katika latifa ya hii sura kuna sehemu moja zimekusanyika Allah Allah mara mbili. Ukisoma sema Allah Allah, ukisoma hapo wakumbana na lafzi jalala ambayo hazikukutana isipokuwa sehemu hiyo peke yake kwenye Qur'an. Swali hili katika maswali ambayo yanakuja kuja sana wakati mwingine katika misabakati ya ulumi al-Qur'an. Majina ya Mwenyezi Mungu amekuja mara mbili, Allah Allah. Aya ngapi? Ili kwa sababu nikiangalia tu nitakuta, sina haja kwenda kuambia kuiangalia katika aya gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'an kama hii pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja katika mitume anapokuwa anawapeleka, qala Allah Subhanahu wa Ta'ala wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Hapo takiwa usimame, hapana kituo, pana kituo cha lazima pamewekwa. Unajua kuna baadhi ya vituo vingine havikuwekewa hivyo, usiposimama upata madhambi, sababu unaunganisha maneno ambayo hayafai kuunganishwa. Na hili subhana mambo ya wakfu na ibtidaa, kuna sehemu nyingine ukiunganisha ukufuru. Ndani ya Qur'ani kuna vituo ukiunganisha ukufuru, na kuna sehemu nyingine hapajawekwa kituo kikubwa, lakini unatakiwa hata kama una pumzi unatakiwa usimame. Na katika sura al-An'am vipo vituo hivyo tutavitaja. Moja wapo ni hichi hapa wanaposema idha ja'atum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, alafu inaanza Allahu a'lam. Ndio imekutana majina ya Mwenyezi Mungu mawili kwenye aya ya 124, 124 katika sura. Je, Mwenyezi Mungu akijali inshallah tutakuja kutaja mafungamano ya sura al-An'am, sura al-Maida. Sura al-An'am kila sura ina mafungamano na mwenzake. An'am na Maida imejifunga funga vipi? Kuna uhusiano gani baina ya sura mbili hizi mpaka zikawa ziko pamoja? Sura al-An'am, sura al-Maida.
Mafungamano ambayo yapo katika sura mbili hizi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakutana kesho katika darasa yetu ambayo inataraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa ni msafara mzuri katika hii sura, sababu katika sura ambayo wanawachuoni wamesherehesha vizuri, hii sura ni moja katika sura ambayo ina mambo mazuri sana ambayo tunaweza kuyasoma, la siyama kuna mawaqif ambayo yamfanya mwanadamu aone namna gani Mwenyezi Mungu ilmu yake, nguvu zake ambao amezionyesha katika hii sura. Jazakumullahu khairan, sallallahu wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Swali la kesho ustadhi, nauliza vipi?
Naam,
Swali la kesho nauliza vipi kazi ambayo inabidi iwe kesho?
kazi na hiyo kazi ni kesho, niipate ya dhuhuri.
Ni kazi gani?
Ha?
Inakuwa nini?
Nini?
Kazi gani?
Ah, moja hoja kuwepo. Nimesema kuna aya.